Mkoani Kilimanjaro imewataka watendaji, wenye viti na wa vijiji, kata na vitongoji mkoani humo kuorodhesha majina ya wakazi waishio kwenye maeneo yao kabla ya kuanza kwa operesheni maalum itakayofanyika ili kubaini watu wasio raia wa Tanzania waishio bila kufuata taratibu.
Naibu Kamishna wa Uhamiaji Ambrose Mwangoku ametoa agizo hilo wakati wa mkutano wa watendaji wa viongozi wa vijiji, vitongoji na kata uliofanyika katika mji mdogo wa Himo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kutoa elimu ya uraia kabla ya kuanza kwa msako maalum wa kuwasaka wahamiaji haramu nyumba kwa nyumba. Amesema uamuzi wa kufanya operesheni hiyo kuanzia ngazi ya chini umekuja baada ya kubaini kuwa viongozi wa ngazi hizo wanawatambua na kuwaficha wageni mtaani mwao. Pia wamekuwa mstari wa mbele kuwapatia vitambulisho vinavyohalalisha kuwa ni raia wa Tanzania, ikiwemo vile vya mpiga kura na vya makazi.
Sasa wanawapa hawa watu wanaowezesha kuvipata, na hawa wanatumia hivi vielezo kupata hati za kusafiria, kupata mikopo benki, kupata hati za biashara, na matokeo yake ndio haya. Wanasikia mara wengine wanachaguliwa kuwa viongozi na vile vile wanapata haki ya kupiga kura wakati wao si raia wa nchi.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo amewataka raia wa Tanzania walioolewa ama kuoa raia wa nchi za nje kufika ofisi ya uhamiaji kutoa taarifa ili wapewe utaratibu wa namna ya kuhalalisha uraia wao na sio kuingia na kuishi kinyemela bila kufuata utaratibu wa kisheria kwa kisingizio kuwa ameoa ama kuolewa na Mtanzania.
Kwa sababu anapaswa kuja kumwombea hati hata kama hajui taratibu. Sio unakuja unauliza, sio umeoa mtu wa nje, sio unasema ukishamuoa basi unageuka kuwa raia. Hapana, ndoa haimfanyi mtu kupata raia wa Tanzania au haki ya kuishi nchini isivyo halali.
Mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Himo Hussein Jamal amesema mji huo una mwingiliano mkubwa wa watu kutoka nchi jirani, hususan msimu wa mahindi kuja katika soko la Himo. Pia baadhi yao huoa ama kuolewa na Watanzania, huku wengine hususan waalimu wakiajiriwa kwenye shule binafsi.
Kuna mashule yetu, watu wengi sana wanapenda mashule ya English medium, na mara nyingi inasemekana walimu wanaotoka Kenya wanapewa nafasi kubwa sana kwa sababu wanafundisha lugha za Kiingereza.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.